Tunakutana tena kwenye banda la Self Microfinance Fund. Huu ni mfuko wa serikali ambao uko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, na mfuko ambao umekuwa ukihudumia wajasiriamali wadogo, wakati na hata wale ambao ni wajasiriamali wakubwa. Tuko tena kwenye banda hili na kama wao walivyozungumza kwamba watakuwepo mpaka maonyesho haya yatakapofungwa, huduma na taarifa mbalimbali za huduma ambazo zinatolewa na Self Microfinance Fund zitakuwa zinapatikana hapa. Kwa wewe ambaye utafanikiwa kutembelea viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, basi hakikisha unapita hapa kama unahitaji kufanya biashara yako iwe yenye tija, uweze kuelezwa namna unaweza ukapewa mikopo ambayo itakusaidia. Tumefika hapa basi tunakutana na muhusika ambaye yeye ataenda kujitambulisha, alafu atatuambia kwa leo anataka wewe Mtanzania, wewe mjasiriamali mdogo, wakati na hata wewe mkubwa usikie nini, uelewe nini kutoka Self Microfinance Fund. Karibu sana. Labda anza kwa kujitambulisha majina yako.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Peter Sambo, ni mfanyakazi wa mfuko wa Self. Nawakaribisha Watanzania wote katika banda letu la mfuko wa Self ili waje wasikilize huduma zetu ili tuweze kuwahudumia vizuri.
Mtu ambaye atafanikiwa kuweza kufika kupita kwenye banda lenu kwa hapa kwa siku ya leo anaweza akasikia nini, na labda na kesho mpaka maonyesho atakapofungwa, serikali imesema tarehe 13, siku zote mtu atakayepita hapa atapata vitu gani?
Atakayefanikiwa kufika kwenye banda letu tutamwelezea huduma zetu kwa maana ya mikopo yetu tunayotoa, tunatoa mikopo ya namna gani na inarejeshwa kwa muda gani, na riba zetu ni nafuu sana. Kwa hiyo tutapata kumwelezea Mtanzania ni jinsi gani mfuko wa Self ulivyojipanga kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania.
Safi sana. Labda kidogo tu kama unaweza ukataja zile aina za mikopo ambazo zipo Self wanatoa kwa Watanzania.
Mfuko wa Self una bidhaa mbalimbali kwa maana ya mikopo. Kwa wajasiriamali wadogo tuna mkopo unaitwa Mtaji, lakini pia tuna mkopo mwingine unaitwa Imarika, lakini pia kwa wakulima tuna mkopo unaitwa Mkulima. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani mfuko ulivyojipanga kuwafikia Watanzania wa aina zote.
Sawa sawa. Labda kuna kitu kikubwa sana mpenzi mtazamaji unaweza ukakifahamu Self Microfinance Fund, kama ambavyo aliongea mkurugenzi mtendaji kwamba wameenda kuwapitia na kuona kwamba kuna uwezekano mkubwa sana ukapata mkopo kwa riba ndogo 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 sana. Hebu waambie tu labda ofisi zenu ziko wapi, kuwakumbushia tu kwamba ofisi wakitaka kupata huduma wanatembea mkoa gani watakuta ofisi na wapi watakuta ofisi.
Kwa ofisi zetu kwa hapa Dar es Salaam tunapatikana Sinza Mapambano, lakini pia tuna tawi jingine liko Mbeya, tuna tawi liko Mwanza, tuna tawi liko Arusha, tuna tawi liko Kahama, tuna tawi liko Geita, lakini pia tuna tawi jingine liko Mtwara, ni tawi jipya, lakini pia tuna tawi jipya liko Tanga, tumefungua tawi jingine liko Morogoro na Iringa. Kwa hiyo ni karibia Tanzania nzima tunaweza kuihudumia vizuri tu. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote kwa aina mbalimbali, walika la kawaida kabisa, wajasiriamali, lakini pia na wafanyabiashara wakubwa.
Mtazamaji, kwa nini upate tabu kuhangaika kwenda sehemu zingine kukopa? Basi uwepesi ni kwamba kuna mfuko wa serikali upo kwa ajili yako wewe, Self Microfinance Fund, waone.